Guys, saseni, mko aje? Niko sawa. So I just thought, nimefikiria tuongee kuhusu hii shamba. Na hii shamba si shamba la wanyama. Sio la wanyama, asha, na si wanyama ule ati mundumulai. Na si nyamu, asha. Shamba la wanyama. The animals. Hapana. Shamba tu, general shamba now. Let me be serious. So, and I was thinking how funny we act and how, I don't know what to say. What am I trying to say? What I'm saying is, you see the internet ni shamba la mtu. Mtu alianzia tu shamba na hapo ndipo anakulia. It's like I have a farm now and I want to plant, like let's say corn, maize, beans, peas, sorghum, depending with the area. And that is how they operate. If you see, they will have sections even when you go on. For those who go online, they understand what I mean. But those who come online and they don't do nothing, they only here to be keyboard warriors and typists. We have so many secretaries. We employ secretaries through this internet. Nao mtarusha mawe. Sasa, hii shamba la wenyewe internet, watu wana subscribe wakiwa, kuna Facebook, kuna sijui nini, kuna YouTube, ni mob, mazisi ni mob, kuna like, wame come up na TikTok, na ni wengine ni same people, lakini wako na nini? Kama venye unapanda mbegu za kila aina. Unaweza kuwa umeishi Kinangop, huko ndiko waru zinatoka, unapanda waru. Like, unaweza kuwa uko Molo, Pyrethrum ndio inanawiri poa. TikTok, unaweza kuwa, I'm not talking ill of any company or something, I'm just giving an example, and I'm saying this is like a farm. So, kuna kuwa na Facebook, mahali kila ni mchanganyo wa kila kitu. Najua pyrethrum huwezi ukaichanganya hata na mahindi, hapana. Kuna moja haita, mahindi itakuwa tu poa, lakini pyrethrum itakuwa suppressed. It is the same case. Lakini kwa FB ni mchanganyo wa kila aina, all kinds of people. And hapo ndipo unakuta sijui nini. Utakuta kuna LinkedIn, huko hakuna shida, huko ni biashara nini nini, vitu poa poa. Kuna Twitter, you know, mabloggers nini, you know what I mean. So I don't need to go deep into that. Vile nataka kusema ni venye watu wanadhania like tukikam kwa Instagram yako tukilike utapewa do. Tukikam kwa FB yako tukilike tukijoin utapewa do. Tukikam kwa YouTube, mostly YouTube ndio inaua watu. Kwa sababu walilani watu, wanapewa pesa. Kuna siri nyingi za kutumia some forums when you want to reach to people much later. Na kwa FB, si ya for the people who want their things or their messages to reach to people much later. Let's be realistic. Hii ni shamba. So ni kama when unakomboa shamba kwa mtu. Unajua hiyo sio shamba lako permanent, hapana, umekodi tu. Na umekodi either upande waru, uuze, upate mazao. It's the same case with the internet. So wakati unaona YouTube na Google ni mahali unaweza enda hilo shamba ufinye kitu ikuletee result, hata kwa FB. Lakini hapo si kwa mahali unaenda kuweka vitu zako permanent, ati unafunza watu, ati unahubiria watu.
Ukiweka neno lishaenda lishaenda na litasahaulika, lakini watakuwa wakikumbusha wakikukumbusha because wanataka tena urudi hapo ufanye nini, ufanye topic ingine, watu wakuje na wakuje kwa wiki. Hiyo ndio pesa wanapata. Hiyo flow ya watu, sitaki kuongea sana, ndio hiyo wanapata mazao yao. Ni kama ukipanda minji, watu wanapenda minji sana na wananunua sana. Hata ukienda hiyo njia ya Kinangop, ya Kinale huko, enda njia ya Nyahururu, wakati minji zimenawiri utazikuta kwa makasuku, mamikebe, madebe, debe nyingi hivi na waru zimewekwa kwa barabara. Ukiwa na gari unaenda unasimamisha, unanunua. Matatu ikisimama hapo, ukiwa na nafasi unanunua, unawekewa huko kwa boot, alafu unabeba ama unabeba na kikapu chako unashikilia kwa mapaja yako. It's the same case. Sasa shida iko hapa. Mi kwanza niliingianga YouTube kitambo, lakini hata zingine sikufuatilia. Niko na nyingi. I think I have anybody, kila mtu mwenye ako na account ya Google, ako na YouTube. So these people are the same. Ni vile ako na waru, minji, sunflower, pyrethrum, mbembe, mahindi, any kind of mazao yenye unataka. Na inategemea ni mazao gani inakuletea pesa. So ndio kesho uachane na minji kama ikuletea do, ufuatilie nini waru. If the waru is bringing you do, ndio utafuatilia. Same case to the internet. So watu wakilearn ati uko na YouTube, fungueni YouTube, kila mtu ako nayo. Ukiwa uko na account, not account, ukiwa uko na email account, Gmail account, uko na YouTube yako. So fungueni, weka kila kitu. Na sasa watu wanadhania na hizi mawivu zetu. Hii, unajua hizi mawivu zetu, like nikienda kusubscribe kwa mtu fulani, mi nimesubscribe kwa watu wengi, niko na notification juu sitaki kupitwa na chenye wanaleta kina maana kwangu. I get a lot, I laugh, I sympathize, I get to know the world. YouTube ni poa kwa sababu ukienda ufanye useme nataka Muthoni, Muthoni wengi watatoka na ita, lakini kwa hii nyingine tunaangaliana uso kwa uso na tunaoneana kwa sababu ya kushinda hapo tukioneana uso kwa uso. Ikipita sengine inapita unless you don't understand. Most of the time naonanga zikipita zimepita, lakini saa ingine utaona mtu fulani zinafunguka, lakini haziangaliwi sana kwa sababu kuna vitu nyingi wanatuficha. Na mimi ndio hainijalishi kwa sababu najua sijaenda hapo. Zingine nilifunzwa shule, kwa hivyo mi hazinibother. I'm not bothered. I just go there to make fun. However, kama mimi niko na YouTube mbili zenye natakanga zikuwe active, lakini bado usubscribe ati nisipate do, hainijalishi na mimi hainistui. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ni mambo nyingi sana wanaangalia. Wakati umelima, wakati watu wamelima, hata wakati unapeleka mazao Githurai, hata wakati unaenda Githurai kununua vitu, unaendanga ukipick, unapick, unapick, unapick ni gani poa unataka. You don't just go and pick just anything. Hapana. Ati ukute nyanya zimehoha hapo, ukute mahindi zimehoha hapo, na Muthoni yako na mahindi zimetoka tu Kiambu poa poa, ya? Zimekuja tu saa hiyo na matatu na madhiri, ameng'oa kwa shamba, ametoa kwa shamba, ameplug kwa shamba, analeta Githurai. Utaenda kuchukua nini nyanya zimehoa hapo, utaenda kuchukua dania zimehoha hapo, utaenda kuchukua dania zenye zimenawiri na ni green green, mahindi zenye ni green green green, waru zenye zinakaa fresh fresh, si zenye zilitoka Kinangop 3 years ago zimeanza kumeamea, hutaki mbegu, si ndio? It is the same case na hawa na hizi vitu. Kwa hivyo wakati unasema oh, sita subscribe kwa mtu fulani, ni kama unambahatisha. Yes, unambenefit If and only if amemeet hizo requirements zao, amemeet na matakwa ya YouTube. As a YouTuber, umefikisha kiwango, eh? Umeambatana na masharti zao. That is how they work. Unaona kama mi naekaga anything hapo, sijali kama iko poa ama nini ama ni nzuri, hata hii nitaweka, si hata hii iko. Lakini kuna vitu nyingi sana wanaangalia. Mimi hata naonaga wananitumia kanoti, kuna hii sijui nini, na ndo unaona lazima wakunotify hata kwa hii uso kwa uso FB tunaangaliaga, lazima wakupatie notification kwa sababu ni shamba lao, you know, that is how they make money. Lazima wakuambie umemiss show ya Kari, umemiss. Si, hawana ubaya, they are making money, na mimi na wewe tunapigana bure. Wanakuambia kwa YouTube umemiss, hata kama uwe na notification au hauna, na unakuanga tu kwa YouTube, wanakuleteanga kulingana na zenye unaangalianga sana. Wakiona unaangalianga kiasi fulani, wanajua kukupeleka hivi sambamba na chenye huwa kama unaangalianga kigosho sana, kigosho zozote zikikam zinakuja hivi, every time unaenda kufungua zinakuja tu zime line up, zime line up, zime line up, kwa sababu that is how they want you to go there and click. Those clicks ndizo wana make money. Ni kama ukienda kwa shamba unaona, na hizi maharagwe si zimeiva na zinaenda kukauka. What is the next step? Ni kuzing'oa, ukuje uzikaushe tu poa, uzitwangatwange, ndizo hizo nini zitoke. The beans, maharagwe zenyewe zitoke kwa majani yake, kwa pod zake. Unaenda kwa shamba unaona hii na mahindi sasa imefikia, zinaivanga wakati fulani, tunaenda kung'oa tukule mitungo, zingine tuache zikauke, na wakati tena wa kupanda unatafuta ile poa poa. Nao hawa ni the same case. Ile nini wanaona ndio inaleta watu sana, they make sure wameipangilia ikuwe attractive, iattract watu wengi so that the flow generates revenue. So wakati mnaona hamtaki kusaidia Muthoni, Betty Hamisha, Kari Ngash, ati msi subscribe, si lazima. Kuna vitu nyingi sana wanaangalianga ndio upewe hizo do, mnaogopa watu wasipewe. Utasikia, uliza hawa watu ma YouTubers ni wengi, Waulize kama wamepewa kitu. Wengi hawajapewa. Na wengine hata wako na wengi. Kwa sababu gani? Hata hizi nini tunaweka hapo, kama zangu zingine ni fake na sijaliki because that is not my garden. I have other things to do. I need to work. I'm not a YouTuber. I was not born a YouTuber. I can be a good communicator, yes, but I am not a YouTuber or something. I just come here and put my things there because I want somebody else tomorrow to benefit. So, musubscribe, usisubscribe kwa watu. Hiyo ni njia wao wanatumia ndio tukuje kwa wingi wapate pesa. Na in the process, na wewe mwenye kuitumia, na wewe upate nini? Pesa. Hey, how comes today? I've been here for like several, na si nikifanya masho zangu hakunanga kuku, sasa ona madharau. That is the thing. So, na wanaangalia na wanachunga. Kwa nini wanatuchunga? Kwa nini wanachunga wasinipatie do, wasikupatie do, wasipatie mwingine do, wanapatia mtu fulani? Ni kwa sababu hawataki tu kuamka asubuhi na kupea mtu pesa just like that, kwa sababu uko na 1000 subscribers. It is one of the requirements, but so many other things that you must do what? Ukiangalia kwa YouTube sana, wenye huangalia juu mi husoma sana, saa ingine juu ya shule, saa ingine na nimeboeka nataka kuona kitu na nyamaza na search kitu, zinatokelezea vitu mob mob. Unaweza kuta mtu ako na hata subscribers 10 ama 20, lakini ile topic alileta iko na millions of viewers. If they want kupea mtu do, wataangalia content, wataangalia the quality, Wataangalia vitu hata vulgar language, ni vitu nyingi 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 sana wanaangalia. Juzi niliona wameniambia sijui nini, na hata sifuatiliagi. Kuna vitu tu mbili nikimeet nitakuwa kwa hiyo mstari na hakuna kitu nafanyaga tu hapo, because they also check ushai uko na nini na issues with the content. Hiyo ni moja. Copyright ni ingine. Alinikuja hapo niweke kama hii wimbo ya Kithuka. Tigithuka ndieni. Kithuka ukiweka kanua, ukicheza kanua maze inakwambianga tu copyright claim. Hiyo ni njia moja ya kukufelisha. Kwa hivyo usisubscribe kwangu, usifanye nini, kuna vitu wanaangaliaga. Usisubscribe kwa Mary, kwa John, kwa Odhiambo because you think atapewa pesa. Amka na amka kwa usingizi ya wivu. Kwa sababu gani? Sa mimi nikiwa na wivu na ninafuataga watu hata siwajui, hata sijawahi waona, hai, si nitakuwa mgonjwa tu, nitakuwa mgonjwa. Just the case wewe ni mgonjwa kwa sababu hutaki kufaidi mtu yeyote. Kwa sababu nini? Mi ninafanyanga vitu zangu, usubscribe, usisubscribe, no bother me. Ninakutoa na kuchuja, nachujanga watu with reasons. Hata hujanifanyia kitu, kwa sababu lazima uambatane na watu mnaelewana, uambatane na watu munasikizana. Na mnasikizana aje kwa hizi mtandao? Angalia what you are wanaleta, achana nao, nenda zako. Angalia chenye ninaleta, ni cheki, kama hutaki chak, na mimi ni chak kwa yako, na hivyo ndivyo maelewano tunakuwa nayo. Sasa tunaona like, oh, kwa sababu mtu fulani ako na watu 5,000 wanamwangalia akileta kitu, like atapewa pesa na nani? Ni vitu nyingi sana wanaangalia. Hata hizo komenti unaandikanga zingine unajua zinakuanga zimetapiwa so that they want to know more. Hawapeani pesa bure. Ulizeni hata hao wako na nini, tungekuwa tumeona wengi. Ulizeni hawa watu. Na wengine hata zenye ziko tu nini, unatumia pesa pesa. Unless ukuwe unajua mambo nyingi. One, ujue kuleta content. Two, ujue kuedit. Kama mimi hata sijuangi kitu. Nafanyanga vitu zangu tu nifanye. Three, uambatane na masharti yao na rules zao. Four, vitu mob. I think I should come here niogelee na Kikuyu na Kiswahili ndio tushike tushike shike, kwa sababu sometimes you might not go deeper into knowing things. Ni vitu mingi sana wanaangalia. Kwa hivyo tuache wivu, tusupport watu tukiweza, na si ati tukiwasupport watapewa do na nani. Mwanzo kwa FB, unajua ni watu wangapi wanafaa nikuwe na wao hapo? I don't know, sijui 60,000 plus, sijui likes and good morning and good afternoon and good night and sleeping pill. Ni vitu mingi sana, ni kama tu dawa mnakunywa asubuhi, saa 6 na jioni. Ni vitu mob wanaangalia. Nitaziangalia zingine kwa nini yangu, nikuje niwasomee hapa, niwaeleze na niwaonyeshe. Nitapiga screen ama niandike kwa karatasi ama niende kwa kompyuta nikiongea na waonyesha screen, kwa sababu ni vitu nyingi sana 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 wanaangalia. So ndio upewe do ni vitu nyingi. Wacha kuona kama una benefit kare. Mimi usinibenefitishe, hapana. Me, I didn't come there to benefit. I've been online since 1998. I've used a lot of money. And for you to benefit with these guys, sio tunaamka tu hivi na kujaga hapa na payupayu. Ni vitu nyingi wanaangalia. Juu hawataki kuachalia pesa zao. Ni kama shule sponsorship na nini. Lazima uandike mushene who you are, and they know you are a career. Eh? How is this program gonna benefit you? How is this career gonna benefit you? It is the same case with these people. Ask people. Otherwise tungekuwa tumeona hizi groups, unaonanga watu wameform watu kama 30, 10, Na wako na viewers milioni 2 na hakuna kitu wanapewa. Tuache wivu. Sisemi msapoti watu, kama hutaki kusupport usisupport. Juu hata mimi sisupportingi just anybody. I support content. Do you hear me right? I don't support Mary. I support her content. I don't support John or a group. I support content. Same case to these people. Lazima ukuwe na content, lazima uobserve rules. Kama rules unakuta huko, unaona hao watu, wacha tu niache kuongea sana, kutoboa siri nyingi. Wanaangalianga sana sana. Kama juzi I was just checking where did I fail, what have I failed. Hata waliniambia vizuri, siku fulani last year ulikuwa na copyright. Which is true, but I don't come there to do it to get money with that copyright. Hata enda kwa YouTube wanakwambianga vizuri, umeweka wimbo ya kanua ya DN, kanua gakwa na mandiko hena mukanda hĩndĩ ĩrĩa mũndũ uweke tu kitu hiko na hiyo, wanakuambia vizuri, this one upewi kitu, upewi pesa. Kwa hivyo unaweza kuwa na content mzuri ikuwe na 1 million people, but because of that copyrighted material in there or song, finito, you are finished. So na kama simujiulizange saa zingine, wachanangi kuwa tu keyboard warriors for nothing. Unajiumiza tu bure, lakini wenye wako nazo wanajua kuzikwenda. Ni kama dancing styles. Si mnaonanga na kujanga hapa na dance, na dancingi kitu nasikia kinaingia kwa roho. Yeah, like I own it, like it's my own. Najua kudance, sijajifunza jana na sijifunzi kesho ama usiku. I know. So it is the same case with these people. It's their garden, it's their farm, it's their, you know, unaweza it's their kitchen garden, their farm, and their what? Acreage of farming. Akitaka kuweka ng'ombe za grade, hata kama ni za Brookside, zipeanwe Burundi, anapeana, anaweka. So anaweka ng'ombe za grade, anatupea to utilize. Ukiutilize vibaya, utapata manini? Matokeo. Ukiutilize vibaya, utapata mazao. Ukiutilize vibaya, utapata do. It is the same case. So don't think that because you are not supporting Kari, because you are not supporting so and so, mi sitaka support. So will I even know that ulisema unless uambie mtu aniambie, wanatuambianga. Ukiona fulani alisema hivi, saa ingine hata kama mimi simu yangu hii, usidhanie ati ukinipigia ati unadhania ati hutaki kuandika simu haina nini. Mimi nitatuma hiyo yote, nitatumia mtu. Nitakuja tu hapa niende kwa phone, ulinipigia, ulisema hivi, nitume nikitaka, but I have no choice, no time for nonsense. So support who you want to support, and tuache hii upuzi ya kudhania ati juu mtu ako kwa YouTube, juu mtu ako kwa Instagram, juu si wangekuwa matajiri jamani, si tungekuwa matajiri. Mi sasa kama venye nimekuwa online since 98, hiyo miaka yote, hata angelikuwa ni mtoto nilizaa nyakati hiyo, si angekuwa amemaliza university na ananiletea pesa akifanya job. Let's be realistic and real. Yeah, I always like talking about being real and realistic. Mnadhania ni saa ingine ne wacha nyingine upuzi ingine. Mimi naendanga hapo na support. Saa ingine nasikiza music, alafu nakuja hapo kwa wall yangu naandika hapo kitu. Na saa ingine ni wimbo, mtu anadhania tu nilitoa kwa kichwa, naingilia mtu, na kwa sababu ako na issue na mtu, hata hataki kusoma hapo, anadhania amekatwa, amekatakatwa, ni atemwo. Sasa akisha katakatwa, ako tu anagojea kuanguka chini ahohe na kukauka, tumuote kama nini, tumuote. Tumtumie kama kuni. Ama hizo, unajua hizo changarawe tunaendanga tunaokota kwa msitu, Za kukuja ku start fire. Nikitaka kukuanika nitasema ukweli. Si unaonanga sinaga haraka. Nitasema juzi mtu aliniambia hivi kwa sababu nini? Nataka mwingine asikie asirudie kama hiyo. Instead of keep on texting back and forth, I just do it here. In good faith, not in bad faith. And when I'm angry, I'm angry. I am Kari. I'm a human being. Yeah. Si kuna emoji. How many emojis do you see there? Thousands of emojis. Furaha, dancing, surprised, astonished, ashamed, happy, smiling. It's the same case. To me, I can cry, I can smile, I can be anything. So, hii ni shamba ya wenyewe. Tuache kukosania shamba la wenyewe. Na shamba la wenyewe si hata internet. Juu internet ni service station. Tuite service station. I'm using internet to service people through another service. So I'm a service through another service through the internet service station. Yeah. Usifikirie unasaidia ati mtu mnaona mtu ana shida hapo akiwaambia please subscribe to my YouTube, click notification so that you know when I'm online. Hata kama hujaweka hizo, itakuja tu ikikuja. It is okay because that is how some people are making more money. Yeah, because of the flow, traffic. By the way, when they also want to give you the money, they check on traffic. Ni vitu nyingi meta whatever wanaangalianga huko ni mob. So wakati tulikuwa tunasoma tulikuwa tunaonyeshwa kila kitu, na hiyo kazi nyingi, kwa sababu yani nifanye mimi sintakuliwa na kichwa bure, siwezi. Ai, wacha nifanye hivi, nafanya hiyo initoke kwa kichwa, mtu a benefit, mtoto wangu kesho a benefit, kashosho kangu kesho kakuje kasema, oh, so shosho alikuanga na ako kwa YouTube. Kwa sababu kwa Facebook ikifungwa account imefungwa. Ikifungwa imefungwa. Na saa ingine hata ukikufa inang'olewa, inatolewango so that it doesn't. So hata mtu wenu akikufa mnaweza ambia Facebook hiyo account yake ifungwe kama hamna password na nini, kwa sababu ameenda, so that somebody else does not misuse the account. Mtawaambia watafunga tu, hawananga shida. Yeah, good. Yeah, lazima uprove saa zingine so many things. Yeah. Sisemi ati mumejua, hapana, I was just coming here to make it clear. Wachaneni kuona kama mnasaidia watu ati group fulani. Ukiweza saidia me, I comment, comment, comment. I listen. I like listening. Saa zingine naamkanga naona tu simu yangu ndio imejaa malaini hivi. Saa ingine hata juzi ndio nilitoa hizo ma notification because hata ulali unaenda unaambiwa you have missed Kari Ngash. Even myself nimemiss. So naona wacha tu niachie hapo, kwa sababu ni nyingi ziko hapa naangalia. And myself I follow content. So ukiona si niliandika hapo ati uko kategori gani? Watu wananing'oa ati kwa sababu sikutoa pesa ya circumcision ya mtoto wake, sijui mtoto arudi shule, sijui shosho yake alifanya, sijui neighbor alifanya, sijui auntie alifanya, sijui. Kwani mimi sina auntie, sina uncle, sina watoto, sina shosho, sina mimi, sina wazazi, kai sina life. So unataka hutaki ati mimi ati mwingine alisema hata I will never like her shows. So what? Me, I don't know you. I don't know you simply because ati sikutoa pesa wakienda sijui ni wapi huko sijui kufanya nini. Mimi niko na mambo zangu, niko na maisha yangu, imenishida. Sitaweza ya kirende. Asha. Kwa hivyo support mwenye unaweza, support a cause. I do support causes that I see. Na ikiwa na question question mimi hutanikuta hapo. Na mwanzo ninakuja hapa kuongea tena story saingine hutu tu story mnanitumianga hapa.
Nitakuja kuongea story moja deadly na itauma wengi na mtakufa, mtazikwa, yani literally, not si ati ile kuzikwa ya cha ukwelo, na mtalia na mtanichukia, mtanipenda, mtanimeza, mtanipuke, kwa sababu it is the truth. It will be the truth. Yes. Na mimi juu ya hiyo na zaidi ya hayo, zidi ya hayo, si nimemaliza, na ninawaambia na nitawaambia tena. Ciao ciao, bye bye from me to you as usual with love. Bye. Peace.